Chingi. Mbona hapa sioni dalili zozote za msiba?
Si ndo hapo.
Wala maturubai siyaoni.
Ah. Itakuwa umeupeleka mwili monchwali. Tukaangalie mbele.
Nyie vipi? Mbona mnatushangaa hivyo?
Jamani, kwani kuna nini?
Hamna kitu.
Wewe chokola. Hebu nipe hicho kiti mimi nikakae.
Lakini Balamadi, sio mimi niko nafua, si bora ukakae pale kwenye kibaraza.
Hi? Yaani unabishana mimi? Yaani mtu unakula kwetu, unalala kwetu, alafu bado unabishana mimi. Unataka nini wewe? Kwa hiyo hicho kiti kanunua babako, si ndio? Yaani mimi kiti kanunua babangu, alafu unanipangia mimi nikakae wapi? Wewe chokola, mbona unajisahau sana eh? Umeshasahau kama umeokotwa majalani umeletwa hapa? Da, kweli binadamu mnasahau haraka. Yaani mtu umeokotwa jalalani juzi tu, leo ushasahau. Da, yaani wewe kweli dogo fadhiliki. Na sidhani kama unakuwa na shukrani. Yaani unaonekana una kirocha hivi yani. Yaani baba bora angemsaidia mbuzi, tungemla mchuzi. Kuliko wewe chokola, yaani mimi unaniuzi. Hem, nipe hicho kiti kabla sijakupiga makunda sasampa. Alafu nishakwambia sipendi kubishana bishana mimi. Mimi nikikwambia kitu ni amri. Unatakiwa utekeleze hapo hapo. Sasa endelea kubishana bishana mimi. Nitakutema kwanza mpaka mirija ya damu ipitishe maji. Chokola mmoja.
Ni nani aliyechukua hizi karatasi? Au atakuwa ni Mchuchu? Na kama ni Mchuchu, ni kwa nini azichukue? Na kwa nini asiniulize? Mchuchu,
Abe,
wewe, samahani kidogo nakupigia. Wala hauna haja ya kumuuliza mtu yoyote, kwa sababu ni mimi mwenyewe ndo nimechukua karatasi zangu. Halo?
wewe umenipigia. Umekata, umeniambia utanirudia. Naona kimya. Vipi? Ulikuwa unataka kuniambia nini?
Nilitaka kukuuliza kuhusu mafuta ya kupaka, ila hata hivyo nimeshayaona. Alafu vipi, leo hatuwezi kuonana?
Hapana, haiwezekani. Leo niko busy sana. Hata hivyo kuna kitu nafanya baadaye.
Hivi Same, kilichotokea unakielewa kweli? Maana siku ile si tulimwacha yule ameanguka na amezima kabisa. Sasa inakuwaje tena eti tunarudi tunamkuta mzima kabisa?
Chingi, mimi mwenyewe nashangaa kama unavyoshangaa wewe. Maana wote tulimshuhudia kwa macho yetu mawili akiwa ameanguka chini. Na mtaalamu kama unakumbuka alivyotuambia, ametuthibitishia kabisa kwamba yupo nyuma ya mlango. Na akasema kilichobaki hapo tusubiri tu azikwe. Kisha hapo tumchukue sana za usiku tumpeleke kwa mtaalamu. Unajua mimi nashindwa kabisa kuelewa Chingi. Hii inakuwaje sasa?
Au labda tumekosea masharti?
Hapana, sidhani Chingi. Maana kila kitu tumefuata kama alivyosema mganga. Na wewe mwenyewe Chingi umeshuhudia mpaka Sondela alivyoanguka. Sasa masharti gani tumekosea hapa?
Hapa mimi nadhani ili tupate majibu mazuri ya maswali yetu, turudi tena kwa yule mtaalamu. Maana yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza kutuambia ni nini kimetokea. Ila tukifanya masiala hapa Same, utajiri tunaukosa huu. Da. Ila vijitu vyembamba ni vibishi kweli yani. Yaani vinabisha hadi kufa. Mimi ndo maana nilitaka tumtoe tu Yusra. Maana mijitu minene minene ni mivivu. Yaani sasa hivi tungekuwa tunasubiri mihela yetu tu. Ile vyombo vinakoa na burudani inapatikana familia. Alafu hivi hakuna uwezekano wa kumwokotea tu mawe yule, tumtandike mpaka afe. Maana hapa issue sikumuua tu.
Chingi, sasa hiyo sio kafara sasa. Unajua kafara zina utaratibu zake na sio kuwaua tu ovyo.
Ah, mimi nachoka mtoto wa Clemence Mwandambo. Basi kama vipi twenzetu tu kwa mganga, maana mimi nishauchoka huu maskini.
Twende sasa.
Baba ona hii. Ai, katuni nzuri. Ah, si kipande hichi hapa hichi. Cheki. Ah. Ya, hii katuni naipendaga hii.
Kaka, wiki iliyopita tulifanya mitihani. Ndio hapa tumejaliwa.
Na Mbalamadi, mitihani yako iko wapi?
Mitihani tumefanya lakini bado hatujapewa.
Hamjapewa? Yaani kwenye masomo yote 9 mliofanya mtihani hamjapewa mtihani hata mmoja?
Kweli hatujapewa.
Nimpigie mwalimu wako simu nimuulize. Nakuuliza Mbalamadi.
Nimpigie mwalimu wako simu nimuulize? Kwa hiyo ina maana kumbe ulikuwa unanidanganya, si ndio? Hivyo Mbalamadi, ni lini utakuja kujielewa wewe? Maana inawezekana hata huyu Kasongo mtoto mdogo tu lakini anakuzidi akili. Na anajua kabisa nimetoka kufanya mtihani, inabidi nikamuoneshe mzazi wangu ili niweze kujua maendeleo yake huko shuleni. Na tena maskini ya Mungu analeta mwenyewe bila hata kumuuliza. Kwa sababu anajua mzazi wake anatoa hela ili akasome, kwa hiyo inabidi nijue maendeleo yake huko shuleni. Lakini cha ajabu wewe mtu mzima hujui hata wajibu wako huko shuleni. Na haujawahi kufanya mtihani ukaniletea kwa hiari yako niione, yani mpaka nikuulize tena kwa kulazimishana. Nadhani sasa utajifunza kwa kupitia Kasongo. Hivyo ndo jinsi mimi ninavyotaka uwe. Nataka ujue wajibu wako wewe kama mtoto na wajibu wako wewe kama mwanafunzi. Kwa sababu ukiujua wajibu wako, hatutakuwa tunalazimishana wala kusumbuana, utakuwa unaelewa ni nini unachotakiwa ufanye. Ninataka utambue wajibu wako Mbalamadi. Kwa sababu sitaki niwe nakukumbusha jambo moja kila siku. Kwa sababu nikiwa nakukumbusha na kukusema kila siku hivi, itafikia stage utaona kama nakunyanyasa sasa. Umenielewa? Haya, nenda kalete mitihani yako. Vizuri sana Kasongo. Hakika wewe ni genius. Na sikutegemea kama ungeweza kufanya vizuri ndani ya muda mchache kama hivi. Na kwa kuangalia tu hii mitihani yako, inaonekana wewe ndo mtu wa kwanza darasani kwenu. Hongera sana Kasongo. Na kiukweli leo umenifurahisha mno na najivunia sana wewe. Na kwa kuwa wewe umenifurahisha, basi na mimi nitakufurahisha. Hem, na wewe leta hiyo mitihani yako. Ilete sasa. Hivyo Mbalamadi ni mzima kweli wewe? Au mwenzetu kidogo chupa inapoza? Maana sije nikana kulaumu bure tu, kumbe mwenzetu kidogo ni mduhu. Yaani masomo yote umepata chini ya 10 Mbalamadi. Yaani hakuna somo hata moja umepata juu ya 10. Yaani ni 4, 8, 7, sijui 2, 0. Mbalamadi. Yaani hata kama una akili ya shule ndio unashindwa kupata hata juu ya 10 Mbalamadi, masomo yote ndio hivi Mbalamadi. Kwa hiyo ina maana wewe walimu wakiwa wanafundisha unaona kama katuni tuko darasani, si ndio? Yaani unaona kama wamekuja kukuchekesha, si ndio? Maana sidhani kama umeshawahi kufundishwa kitu ukaelewa Mbalamadi. Hivyo Mbalamadi unataka nikufanye nini ndio unielewe? Maana kama kukupiga nimeshakupiga sana Mbalamadi, lakini ndo kwanza hata unielewe. Na kama kuongea nimeshaongea sana, lakini ndo kwanza naingilia huku yanatokea huku. Hem, niambie Mbalamadi, wewe unataka niongelee nini ili unielewe? Naomba leo nichagulie mwenyewe ni kiungo gani kwenye mwili wangu niongee ambacho wewe utakuwa unanielewa Mbalamadi. Sinakuuliza wewe, unataka niongelee nini ili unielewe?
Mdomo.
Mdomo? Mdomo huu ambao ninaongelea kila siku ndo kwanza naingilia huko natokea huku. Nataka leo nichagulie wewe ni kiungo gani Mbalamadi niongelee uwe unanielewa mimi. Sinakuuliza mpumbavu, unataka niongelee nini? Kasongo, leo jiandae. Baadaye jioni tutatoka, nitakupeleka sehemu nzuri ukafurahi kama ulivyonifurahisha, na tutakula huko huko chakula cha jioni. Na wewe Mbalamadi, jikoni kuna unga na kuna dagaa. Utapika ugali na dagaa ule. Mpumbavu wewe. Shika Kasongo.
Sijui nikufanye nini wewe chokola. Yaani nakutamani. Alokutuma ulete mitihani ni nani? Mbona kelele sana mtoto we? Na ndo mimi nakupigaga makonzi bila sababu. Kwanza si nikuonje. Hebu hata niondoke maana sije nikapanda na hasira nikakuumiza ndani. Chokola mmoja.
Hajafa? Imewezekana vipi? Bila shaka nyie mtakuwa mmekosea masharti, kwa sababu hakuna mtu yoyote ashaye kupona atakapoikanyaga ile dawa. Sasa imekuwaje dada yenu hajafa? Au mlomnuia na alokanyaga dawa ni watu wawili tofauti?
Hapana mtaalamu, sisi tuliomnuia ndio huyo alokanyaga dawa.
Sasa kama mlomnuia ndio wewe alokanyaga dawa, kwa nini asife? Bila shaka kuna kitu mmekikosea.
Sasa mtaalamu, sisi tumeshuhudia kwa macho yetu mawili, si ndio Chingi? Tena akiwa ameanguka chini na kuzima kabisa.
Mmemshuhudia kabisa akianguka chini?
Sio kuanguka chini mchungaji. Mtaalamu. Yaani tumeshuhudia amezima kabisa.
Sijawahi kukutana na jambo kama hili tangia nianze kazi hii.
Hivi mtaalamu, haiwezekani tummalizie tu wenyewe. Tumtie hata jiwe la kichwa.
Hapana, kafara ina taratibu zake. Kwa hiyo usipofuata taratibu za kafara unakuwa umeua na sio kutoa kafara.
Kwa hiyo mtaalamu, sasa sisi tunatakiwa tufanyaje? Au tuachane na huyu tumtoe dada yetu yule mwingine?
Hapana, kafara sio ya mtu yoyote, ila anachaguliwa mtu kutokana na nyota yake na mvuto wake. Na katika dada zenu wawili, huyo mmoja ndo anafaa kwa kafara na hatuwezi kumbadilisha. Ila kitu ambacho mimi nahisi, huenda akawa ashaye kuchanjiwa dawa ambayo inamkinga au ashaye kufanyiwa kisomo cha kinga. Maana mtu yoyote mwenye kinga huwezi kumtoa kafara mpaka siku ambayo atakuwa ametolewa ile kinga yake.
Kwa hiyo mtaalamu, kumbe kuna uwezekano wa kumtoa hiyo kinga.
Ndiyo, inawezekana, maana kuna mimea na vyakula mtu mwenye kinga haruhusiwi kula, na endapo akila hivyo vitu atakuwa ameipoteza kinga yake.
Sasa mtaalamu, ni vyakula gani sasa hivi?
Vipo vingi, mfano matembele, vipapatio vya kuku, samaki aina ya kambale na vingine vingine vingi tu vipo ambavyo hivyo akitumia kinga itakuwa imepotea kabisa. Lakini ubaya wa chakula huwa unategemeana na kinga. Kuna kinga mtu kama akila samaki kambale inatoka, na aweza akawa ana kinga akawa kambale isitoke, inategemea na kinga. Au akawa tembele ikatoka, au akawa tembele isitoke, inategemea na kinga. Ila njia nzuri ya kutoa kinga ni kutumia dawa, maana dawa inatoa kinga aina yoyote. Tusitegemee kwenye vyakula, kwa sababu dawa haichagui kinga, inatoa kinga yoyote ile. Hivyo nitawapa dawa, mtaenda kuitumia kwa njia ya chakula. Akishakula tu basi kinga yake yote itakuwa imetoka, na hapo ndipo tutakapokamilisha zoezi letu la kafara.
Nilijua utasema, utasema, utasema. Yangelikuwa kwangu sumu kali, wewe kulambila mambo ambaje. Lakini we mtoto wa maji nilokuagiza kwa wapi?
Hela haijatosha.
Hela imeisha.
Nimekupa 1000 ununulie maji ya 700, unasema hela imeisha. Hebu acha masuala yako, nipe maji.
Mimi nimenunua juisi akasema ile imeisha.
Unasema nini? Mimi nimekupa hela ununulie maji, unanunua juisi? Labda isiwe hela yangu. Kama hela yangu unanilipa. Yaani mimi nimebeba magunia ya viazi huko Ilala, alafu nimekupa hela yangu ununulie maji nipoze koo, wewe unanunua juisi. Yaani sitaki unichanganye. Naomba hela yangu sasa hivi.
Hela gani tena jamani? Wakati mimi nilivyonunua juisi nikamwambia alipe na maji akaniambia ile imeisha. Kwanza usinisumbue bana. Niache ninywe juisi yangu.
We, ukitaka nikupige ngumi 70 sehemu moja, jijaribu kunywa hiyo juisi. Yaani kwa usalama wako, rudisha hiyo juisi dukani akupe maji. La sivyo nitakuua.
Nini? Ngoja jaribu uone. Ukiniona nakusemea kwa maana.
Nakwambia rudisha hiyo juisi kaniletee maji. Narudia tena kwa mara ya mwisho. Rudisha hiyo juisi kaniletee maji. Kokote mawe. Kutandika hapa. Takulabua. Sasa karudisha hiyo juisi niletee maji. Ah, kumbe hujanijua vizuri. Subiri nikuoneshe.
Kwani nini? Hebu mwache mtoto bwana, hebu mwache. Bwana nini? Wewe ambaye mtu mzima ovyo wewe. Eh? Wewe kwa na mtoto kama huyu? Hujui kama huyu mtoto? Eh? Shida nini?
Si huyu mwanao nimempa hela mama akanichukulia maji nipoze koo, yeye ananunua juisi.
Yaani mume wangu, hujui kama huyu ni mtoto? Watoto ndio walivyo. Unamtuma hiki mzee analeta hiki, unamtuma chumvi analeta majani ya chai, unamtuma mafuta analeta maji. Hao ndio watoto walivyo. Eh?
Kwa nini hajachanganya akachukua pilipili? Kwanza msinichanganye, nipeni hela yangu.
Ile yako shilingi ngapi?
1000.
Sasa 1000 naye hela muone kwanza. Shika na naleta 1000 yangu hapa.
Huku uchije, utaacha ndala.
Wewe Juma tu.
Aise, ili jua kali natujua linawaka. Vipi, mmepika chakula?
Ndiyo, kipo kuna hotpot.
Acha bwana. Basi ngoja mimi nifungue kinywa, sawa?
Ah, sure.
He? Sasa mbona mnakula wenyewe? Ina maana si hamtuoni au?
Ah. Na nyinyi mnataka?
Ndiyo, na sisi tunataka.
Wabless.
Basi sawa. Sisi tupo ndani.
Wewe Chingi. Unawaka ile ndizi ulompa Sondela ndio ile yenye dawa?
Ah. Sasa mimi naanzaje kukosea kwa mfano? Hivi kwa jinsi mimi ninavyoutaka utajiri kwa kumwaga damu ya mtu, afu nikosea masharti madogo kama yale? Yaani ile ndizi nilishika kama nimeshikilia roho yangu. Na wewe mwenyewe umeshuhudia pale. Sondela amekula. Hivyo sasa hivi bwana tunavyoongea, Sondela hana kinga. Kwa hiyo mwanangu sasa hivi ni mwendo wa kupata mademu wenye michimako tu.
Hivi. Unabwata tena?
Huyu Kasongo bado hajatoka, tuko ndani. We Kasongo wewe. Changamka basi. Sasa hapa inabidi tuende KFC kula kuku. Kisha tukitoka KFC tuende tukapate ice cream. Sijui muda utakuwa unatosha. Tuende Coco Beach kula samaki na miogo.
Baba, naomba chukua mitende yote. Mimi nitajitahidi shuleni. Sasa hivi nitajitahidi, nitakuwa kama Kasongo. Nisamee.
Mbalamadi, Kasongo ninamtoa out kwa sababu amefanya vizuri shuleni. Kwa hiyo hii ni kama zawadi yangu kwake. Kwa hiyo kama na wewe unataka nikutoe out, inabidi upambane ufanye vizuri shuleni ili na wewe nikutoe kama zawadi. Kwa hiyo siwezi kutoka na wewe leo kwa sababu huu ni mtoko maalumu kwa ajili ya Kasongo. Kwa hiyo na wewe inabidi uchambue dagaa, usonge ugali, ule. Na hiyo ndio inaitwa utavuna ulichokipanda.
Kaka, mimi niko tayari.
Baadaye. Sawa, tuondoke.
Ee Mungu, ona mimi mja wako ninavyoteseka, nanyanyasika mimi humu ndani. Mwenzangu anaenda KFC kula kuku, mimi naambiwa nipike dagaa na ugali. Si mateso haya? Mwenyezi Mungu, nakuomba akifika njiani wapate hata ajali au akila hizo kuku ziwakabe ya Rabbi. Pokea dua yangu ya Rabbi. Ila hata hivyo anasema bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wale nyama vitani. Nye sawa, kuleni hizo kuku zenu, nyama zenu, ila tutakutana chooni. Mimi wananiuzi.
Mchuchu, hivi kuna maana gani sisi kuwa wapenzi? Maana nashindwa kukuelewa kabisa. Kwa sababu tangu tumekuwa na mahusiano umekuwa ukinikwepa tu. Nikikupigia simu zangu mara nyingi unasema uko busy, meseji zangu pia ujibu, lakini hata kwenye swala la kuonana umekuwa ukinikwepa. Hasa kuna maana gani sisi kuwa wapenzi? Au labda kuna kitu nimekukosea?
Hapana, wala hakuna chochote kile ambacho mimi nikosea.
Sasa kama hakuna nilichokukosea, shida ni nini? Maana tupo kwenye mahusiano lakini ni kama hatuna mahusiano, kwa sababu hutaki kuongea na mimi, meseji zangu ujibu, kuonana na mimi pia umekuwa ukinikwepa, alafu unasema tupo sawa. Hapana Mchuchu, kuna kitu hakipo sawa. Hebu usinifiche. Mimi nimekuita tuongee ili tuweze kurekebisha. Hebu niambie shida ni nini turekebishe.
Kuna vitu tu vilikuwa vinanichanganya hapa katikati, na wala sio kuhusu wewe, ni mambo yangu tu binafsi.
Sasa Mchuchu, kuna haja gani sisi kuwa wapenzi kama ikiwa matatizo yangu mimi ni ya kwangu binafsi na matatizo yako pia ni binafsi, unishirikishe? Hatutakiwi kuishi hivyo Mchuchu, kwa sababu sisi ni wapenzi. Kwa hiyo nitakiwa kwenye matatizo yangu mimi nikushirikishe na tusaidiane, lakini pia hata kwenye matatizo yako nitakuwa nishirikishe mimi na tusaidiane. Na hiyo ndo maana halisi ya mapenzi, hiyo ndo maana ya mahusiano. Lakini sio tunakuwa tuna mahusiano lakini mimi nina mambo yangu binafsi, lakini na wewe pia una mambo yako binafsi. Hatutakiwi kuishi hivyo. Kwa hiyo naomba lisijirudie tena.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa,